Kulikuwa na tetesi moja hivi kuhusiana na Chino Wanaman, kwamba yale mandinga tunayoyaona sio kweli Chino, yale mandinga tunayoyaona na namba zinaongozana zile sio zako Chino.
Mm. Mm. Naambiwa mm.
Chino, ni kweli kwamba una kodi baada ya muda unarudisha
Shamshamu wa Mbeya.
Na kodi kuna muda sijaelewa narudisha.
umethibitisha?
Nimethibitisha kabisa jamani, na kodi. Kwa hiyo nyinyi wengine ambao mnanitafuta msinitafute ndugu zangu. Mimi hela sina.
Okay. Haya bwana Chino katuweza bwana leo. Haya, Chino, tunaona kabisa kwanza tukupongeze, uliongea, tulikuwa tunaangalia kipindi cha Real Talk.
Yeah.
Ulizungumza kuhusiana na ambavyo kwa nini unakaa na watu wengi namna hii kutokana na maisha ambayo umepitia. Nikupongeze. Lakini nimeona hapa kuna vijana wengine wa madogo kabisa, watoto wadogo kabisa. Unawezaje kuwa manage hawa na familia zao kule wanachukuliaje?
Kuna mmoja nilimtoa Mbinga ambaye bado anamalizia sekondari, anasomesha, lakini hawa wengine ni vimo tu.
Mm. Mm.
Umeona kama dogo noma sio mdogo.
Wamedumaa.
Hawa wamedumaa tu, washamaliza kila kitu, wanaendelea na harakati zao zingine.
Mm. Okay.
Lakini kila kitu kiko
Kiko vizuri kwenye mstari vizuri kabisa.
yeah, kabisa kabisa.
Haya bwana Chino ana tuna cha kuongeza au tusikize Dudo kwanza?
Nadhani tungesikiliza dundo, maana Chino sasa hivi naona amekaa kwamba mnavyotaka nataka.
Nataka.
Yani mwisho wa siku.
Okay, production ya nani?
Production imesimamiwa na mkubwa Mesen Selekta.
Mm.
Kama unavyojua, unajua hata juzi hapa nimeweza kumwagia maua mengi sana Mesen Selekta.
Mm.
Umeona tulivyoanza na tulipokuwepo sasa hivi, kama light wasanii wote wa Singeli tungekuwa tunaijua kutengeneza hii sound ambayo Mesen anatengenezea, sasa hivi tungekuwa mbali sana.
Mm.
Umeona bwana, ujue sawa Singeli akina Tito wanapiga na Tito ndipo tulipotoka huko, hatukatai, lakini ifike kipindi sasa kama serikali inatuamini, basi lazima tukatengeneze audio ambazo zitakuwa zina ubora zaidi.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu kuna audio tunatengeneza za Singeli, lakini tukiweka kwenye hizi sound ambazo ni nzuri zaidi, au sio bwana, zinakuwa zinapea, hazifanyi vizuri.
Mm. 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 Zinapaa. Mm.
Umeona, kwa maana hiyo lazima tutengeneze sound ambayo hata kama ikitoka ile hiti imeiti kweli, basi na sound nayo itakuwa nayo imeiti.
Okay.
Ehe, kwa hiyo tunategemea sana hivi vigoma vigoma tu hivi hivi lugha lugha nini ndio tutie kwenye Singeli, lakini sasa tutoke huko twende tukatengeneze muziki.
Mm. Mm.
Nishukuru sana Mesen Selekta tangia tulipoanza, kama una geto onyesha funguo mpaka sasa hivi, au sio bwana, kuna muziki ambao upo kwa Sholo Mwamba tu peke yake, unapatikana kwa Sholo Mwamba, na ndio maana umeona Chino Wanaman humo ameingia na project inaitwa Mguu Juu, au sio bwana?
Okay. Ha.
Respect kwa wanangu wote ambao wameshirikiana kutengeneza hii kazi.
Okay. Mi nimeona katika hii kazi mpaka imetoka ina baraka kwa sababu nimeona imekuwa kubwa kwa muda mfupi.
Yeah.
Juzi producer Mambi alikuwa ananiambia bwana, meneja kapiga simu unajua ile, lakini nimeona kwa ukubwa video, yani collab yenu imekuwa, yani imekuwa nzuri sana.
Kubwa.
Huoni muda sahihi kwa sababu umekuwa ukitizi kuhusiana na EP, mkafanya EP ya pamoja na Chino.
Kwanza ni kushukuru hapa kwa hilo, kwa wazo ambao umelitoa.
Mm.
Kwa hiyo naamini anko amelipokea hapa.
Mm. Okay.
Inabidi tulifanyie kazi zaidi, kwa sababu kweli kama unavyosema imekuwa ni muda sahihi sana.
Mlifanyie kazi.
Kama serikali imeamini, basi na sisi inabidi tuwaonyeshe serikali.
Mm.
Unajua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anasemaga twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Mm.
Kwa hiyo sasa inabidi twende pamoja kwa matokeo ya hapa ya haraka ambayo yalikuwepo.
Okay. Meneja maneno shika, nimetoa mawazo mawili hapa.
Yeah. Na nimekuelewa zaidi.
Anataka kuokota.
Sema kuna kitu kimoja hapo niliona Chino alitaka kuongezea, hebu tumsikilize alafu
Mimi nilichotaka kuongezea tu kwamba hilo jambo pia nianze na hilo la kwako la EP, litawezekana kwa sababu napenda ufanyaji kazi wake my
Mm.
hapo ndo nilikuwa napasubiri hapo.
brother, na kama ulivyosema mwanzo ni watu kiukweli, hata mimi nilimwambia bro, kitu ambacho umewini ni the way ambavyo hauna haraka katika kufanya kazi zako, unasubiri kazi, unaiandaa vizuri, iko proper, ninavyokuambia kila kitu kiko
Mm. Mm.
Proper.
Kiko bie.
kimenyoka. Ndio maana hata mimi nimekuwa willing kwa lolote.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na msanii yoyote mkubwa yoyote yule, na kwa sababu ana mipangilio yake mzuri wa kazi.
Mm.
Lakini cha pili, kuna gari lingine pia la kukodi linakuja, liko kwenye boti 300. Wanaijua wenyewe 300, wanaijua.
300.
Wanajua jua magari. Kwa hiyo soon utaiona Gari nyingine ya kukodi inakuja.
Gari gani hiyo?
Hivi ndio
Mbona kama unanishushua Chino? Mimi nimetumwa tu na
unachukuaga kwa Doto Magari eh?
Na nikodishiaga gari huyo hapo.
wambea.
Wewe si ndo unasimamiaga sana Zeusi.
Mimi nimetumwa tu na wambea.
Yeah. Hadija, umeona?
Mbona kaa ananishushua?
Kwa
Sasa tumekupa taarifa tu kuna VR iko kwenye boti, kwenye meli inakuja
ni gari gani?
Okay.
300 VR.
Gari gani?
300.
VR 300, okay.
300. Yes.
Hadija, hiyo brand yake mimi hata sifahamu pia.
Tutaiona.
Tutaiona.